Naitwa Kanyuka Jonas Kanyuka, ni mkazi wa Mwanga Saigoni mkoani Kigoma. Kuanzishwa kwa sekta hii ambayo ameanzishwa Mheshimiwa Rais, sekta ya vijana, ni jambo muhimu kwa sababu wanasema vijana ndio taifa la kesho. Najua sekta hii itaenda kushughulikia masuala mazima ambayo yanawahusu vijana pekee yao na changamoto nyingi ambazo zinawahusu vijana, hasa changamoto ya ajira ambayo imekuwa ni kikwazo kwa nchi nyingi, na hapa pia Tanzania vijana wanakabiliwa na ukosefu wa ajira. Kwa kuanzishwa kwa sekta hii ya vijana itakwenda kutatua changamoto ambazo zinatukumba sisi kama vijana. Matarajio yangu mimi, serikali itatua matatizo ambayo yanatukumba sisi vijana. Mfano kama unavyoona hapa tupo kazini, kuna wengine wanatafuta mikopo, wamekosa mikopo, kuna wengine ndio hivyo wana mawazo makubwa sana, wengine wamemaliza vyuo vikuu, wengine wamemaliza wana vyeti vimekaa ndani, wamekosa mtaji wa kuanzisha biashara kwa yale mawazo ama ile elimu ambayo wameisomea. Kwa matarajio yangu mimi sasa serikali iende kutatua changamoto ambazo zinawakumba vijana huku mtaani, kwa sababu vijana wengi Kigoma kuna wasomi wengi ambao wamemaliza, wapo vyuo na nini na mimi hapa unaniona nimemaliza chuo, lakini kutokana na hivyo nilivyokuambia, ajira ni ndogo sana. Watu wamesoma, wamesomea kitu na wamefaulu, lakini ajira hamna. Lakini pia mtaji ndio hivyo. Kitokea amekuja hapa Kigoma, basi aweze kuangalia kwa upande mwingine, sisi vijana ambao tunajishughulisha na biashara ndogo ndogo, aweze kutufanyia angalau tuweze kupata mikopo, kwa sababu wengi wa huku Kigoma tunategemea mikopo za kausha damu ambazo kwa kweli tunaumia sana. Unakuta marejesho kila siku, yani unachukua leo mkopo, kesho unaanza kurejesha, bado dhamana zetu zinabebwa kutokana na hali jinsi ilivyo ngumu. Lakini tunategemea kama ataweza kutupa mkopo kutoka serikalini, basi itakuwa ni nafuu, japo tutalipa kama vile vile mikopo za kausha damu, lakini nadhani itakuwa ni nafuu. Kwa hiyo kitu cha kwanza atuangalie sisi vijana kwa swala zima la ajira pamoja na kutupa mitaji.
Yes, kwa majina naitwa Alfonso Ajabu. Of course kwenye sekta ya vijana, kuwepo kwa sekta hiyo kutasaidia mambo mengi sana katika jamii yetu na serikali kwa ujumla. Ukiangalia Tanzania ni nchi ambayo vijana wengi wako mtaani. Takriban kama asilimia 80 hivi ya vijana wako mtaani, hawajaweza kuajiriwa. Kwa hiyo kuwepo kwa sekta hiyo kutaibua nyanja mbalimbali kwa vijana. Kwa kumekuwa kutengeneza makundi kwamba vijana ili wafikiwe kwa urahisi, kuwepo na makundi kwamba vijana tunaenda sehemu, tunaenda Kigoma mjini, tutakuta kundi lao liko labda sehemu lipo Mwanga, au tunaenda Kigoma vijana kundi lao litakuwa Ujiji. Kwa nategemea kuwepo kwa vitu hivyo ili kutengeneza vijana ambao watakuwa bora na sio bora vijana. Ukiangalia kama nilivyosema hapo awali, vijana ndio watu ambao ni wengi katika jamii yetu. Of course vijana wengi sasa wako mtaani, hawana ajira. Kuna watu wamesoma, wana degree, wana masters, wana diploma, lakini wapo mtaani. Kwa hiyo tungetafuta njia mbadala za watu hao kupata ajira ili kuepusha wizi, vibaka na vitu vingine. Kwa hiyo ningemwambia kwamba atafute njia mbadala ya vijana kupata kazi. Kumekuwa na mikopo ile katika halmashauri mbalimbali kwa ajili ya vijana. Mikopo ile nafikiri kwanza kumekuwa kutolewa kwa mjuano. Unajua kuna watu wengine wakienda mnanyimwa, wengine wakienda wanapewa. Kwa itengenezwe, yani hata kwenye wilaya kama wilaya kuwepo na kiongozi ambaye atahusika na vijana tu ili kuwasemea vijana hao, kwa sababu waziri hawezi kujua mambo yote ambayo yanaendelea nchini.
Jina naitwa Nuhu Rajabu Mkujela, ni fundi aluminium, mkazi wa hapa Mwanga, maeneo ya Vamia. Sisi kama vijana tuna katika upande wa support inatakiwa kipaumbele kikubwa ili tuweze kuinuka zaidi na tuweze kuinua vijana wengine ambao wako chini zaidi. Uwepo wake kwa sasa hivi kwangu mimi naona kwetu itakuwepo ni furaha kwetu yenye, yani tuseme ni furaha yenye bahati sana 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 juu yetu sisi vijana, kama hivi tumepata waziri wa vijana, Mungu amlinde, anajua tena kupambania sisi zaidi na zaidi kwa ngazi ya juu zaidi ya kimataifa, kwa ngazi ya taifa yetu pamoja na ngazi ya